Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco na natumaini wote tuko na afya njema, hata sisi hapa ni wazima kabisa. Na right now tupo na ugeni mzito, ugeni mwingine hapa hapa SNS. Kikubwa baki na sisi kuweza kusikiliza bwana, leo kuna yapi mapya. Kama unavyoona ziko sura mbili, ndugu hawa, mtu na kaka yake. Huyu ndio ambaye ana yaani ukimzingua Ebitoke basi mwanasheria huko mwisho, bwana Kitenge atapita na wewe kama upepo.
Mm.
Tuko na Ebitoke, lakini pia tupo na Kitenge lawyer huyo, comedian vile vile. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana bana.
Mara ya mwisho kuongea na nyinyi ilikuwa ni mwaka jana.
Yeah, sure.
Yeah.
Lakini na nyinyi pia, japo huu ni mwezi wa pili.
Heri ya mwaka mpya.
Yeah.
Hivyo hivyo.
Ndio tumeonana leo kwa sababu kwa lazima tukupe ile ya mwaka mpya.
Mm. Alafu bado ni mwanzoni pia.
Ete
Yeah.
Mm.
kwa sababu ndugu yangu unanukia Ukenya Ukenya hivi.
Kupambana kama kawaida, tunaenda kuwakilisha huko komedi yetu. Yeah, Mungu anasaidia.
Mm.
Kitenge bwana alikuwa Kenya, nikupongeze pia bro. Kazi yako imekuwa ni nzuri, imekuwa ni kubwa mpaka watu wa nje ya Tanzania wanaona, wanakuita, unakwenda unafanya show, ni hatua kubwa sana.
Yeah. Yes.
Hongera bro.
Nashukuru sana.
Hivi ilikuwa jamaa kucheki?
Wale wanaangalia komedi zetu na waliniona kwa kupitia akaunti ya Ebitoke, kwa sababu ya Ebitoke ana followers karibia sio not karibia, ni followers 2,500,000, anakwenda 600,000 sasa.
Yeah. Okay. Yeah.
Ya, ametoka kuangalia muda sio mrefu.
Okay.
Kwa hiyo wamekuwa wakiniangalia muda mrefu na amekuwa akinibrand, akinikuza namna hiyo. Kwa hivyo alikuja tu moja kwa moja Chipukeezy, mimi sikuamini, sababu Chipukeezy ni mtu ambaye nilikuwa nikimuona kwenye mitandao akifanya comedy huko kwao Kenya.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia unafanya vizuri na huku pia wanakuangalia kupitia dada yako. Kwa hiyo naomba nikuinvite.
Okay.
Okay, kwa mimi nikalichukulia positive, nikaondoka nikaenda nikafanya show. Na ilikuwa ni mara hii show nimefanya ni kwa mara ya pili.
Yeah. Okay, safi sana bwana.
Yeah.
Tunapenda kuona vijana wa Tanzania mkiwa mnawakilisha vizuri
Yeah. Yeah.
Mm, kweli.
taifa huko nje, ni kazi nzuri. Ebitoke bwana, umependeza.
Nashukuru sana.
Asante, nashukuru.
Fashion sana nini umechukua chukua kidogo. Hiyo inaitwaje hapo juu hapo?
Iko wapi?
Hiyo nywele hizo.
Eh. Hii inaitwa mabutu matatu na njia tatu.
Ete naona umechukua kidogo, yani umekuwa ni mtu wa fashion sana yani.
Mm. Ya kawaida kwa sababu ndiko naelekea.
Okay.
Mhm.
Unakwenda huko, tutaongea vizuri kabisa.
Ya.
Vipi lakini kazi zinasemaje?
Kazi tunashukuru Mwenyezi Mungu, movement kama mnavyoziona. Kakangu hapa alikuwa Kenya juzi tu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tuko fresh, tunaendelea poa kabisa na tunaendelea kupiga pesa kama kawaida.
Niliona series yako Madam CEO, lakini sasa hivi siioni.
Hiyo siwezi kuiongelea kwa sasa. Kwa sasa hivi tuongelee kuhusu Miss Tanzania, alafu hiyo baadaye nikiwa tayari kuizungumzia nitaizungumzia.
Kuhusu Miss Tanzania.
Mhm.
Safi sana. Bwana Ebitoke amesema tuzungumze kuhusu Miss Tanzania. Na ni kweli nadhani tutaongea vingi sana kuhusu hilo. Miss Tanzania ni kwa nini Ebitoke amesema tuongee kuhusu Miss Tanzania. Sasa hivi mitandao ya kijamii watu wengi imekuwa ndio taarifa Ebitoke na Miss Tanzania. Before kwenda huko kwanza, kuna wakati tuliona umeposti nini, una ujauzito, na nilikuwa nikipitia na maoni ya mashabiki zako wengi mpaka leo anasema mbona kama hatuoni kitumbo nini, mpaka leo vipi? Nini kinaendelea? Watu wanahisi pengine bwana wewe haukuwa kweli mama kijacho.
Yaani kwa ninavyokumbuka sikumbuki kama nimewahi kuongea hiyo kauli ya kwamba mimi nina ujauzito.
Okay.
Yaani sio mimi nilianza kuiongea hiyo kauli. Umeelewa? Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakosa jibu la kukujibu.
Ulikuwa unaposti picha nini?
Ya, ni kweli, lakini kuna kila sababu.
Unashikashika kitumbo, kitumbo kikubwa kilikuwa yani.
Uko sahihi, lakini kuna kila sababu za kwa nini nilikuwa na posti zile tumbo na nini.
Okay, hebu kidogo ungesema na mashabiki zako.
Lakini mimi naweza kusema kwamba alianza kusema hiyo issue kwamba mimi na ujauzito ni kakaangu Kitenge. Mimi sikutamka kwa mdomo wangu, yani hata ukifuatilia ile interview mimi nilikuwa kimya, yeye akatoa exclusive.
Bwana mwanasheria. Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa surprise. Kwa hiyo sasa alivyosema kwamba mimi na mimba na mimi nikasupport, ana sababu zake ambazo anaweza akazisema.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kaka, hebu tulizungumzie hilo. Maana Ebitoke anasema yeye hakuzungumza, na kweli ukifuatilia hakutamka kwamba ni mjamzito, lakini kaka wa Ebitoke alisema hilo na watu wakaamini.
Yes. Yes. Yeah. Yeah, mimi ndo nilikuwa nimeongea pale kwenye interview kwa mara ya kwanza exclusively mimi ndo niliongea lile neno.
Yeah.
Na niliongea vile Intentionally, kwa sababu kama unapigana na mtu kuna njia nyingi za kupigana naye.
Yeah.
Unaweza usitumie ngumi, usitumie jiwe, usitumie panga, usitumie shoka, lakini ukamuinja feelings tu, ukamuumiza kwa kutumia feelings. Mimi niliongea kwa sababu nilikuwa katika depression, msongo mkubwa wa mawazo. Mdogo wangu toka anakuwa, toka mdogo, mimi najua makuzi yake jinsi alivyokuwa anakuwa mpaka anafikia hapa, mpaka anapata mafanikio. Lakini anatokea mtu from nowhere anakuja kumkandamiza. Na mimi weakness ya Mlela nilikuwa tayari nimeshaijua. Kwa hiyo nilivyoongea kwamba Ebitoke ni pregnant, na hiyo ilileta mtafaruku mkubwa, kwa sababu nilisema tena kwa Kiingereza Ebitoke is pregnant. Mimi ndo niliongea hiyo kauli, ilileta mtafaruku mkubwa kwenye mitandao, na Mlela kule nasikia alizimia, alipoteza fahamu.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni kama punishment kwake yeye, na hilo swala liliisha.
Yeah.
Sasa hivi alipo, mimi ndo niliongea.
Na pia napenda tu kuambia washabiki zangu kwamba mimi sina mimba.
Okay.
Siku ile tuliongea kwa sababu mimi nilikuwa kwenye hali mbaya, nilikuwa bado nampenda Mlela na nilitamani arudi kwangu.
Yeah.
Kwa wale mashabiki zangu ambao nimewakwaza kwa mimi kusema hiyo, I'm sorry, tunaomba radhi, lakini nyewe wenyewe mnaelewa situation, mtu akiwa kwenye maumivu
I'm sorry for that.
Yeah.
anachukuaga maamuzi mazito, si ndio? Kwa watu samehe.
Ilikuwa ni adhabu kwa Mlela kwa mujibu wa umejuaje bwana kama alizimia?
Na alipoteza fahamu karibia mara 6. Watu wake wa karibu walikuwa wanasema taarifa zake vizuri, nilikuwa naambiwa watu wake wa karibu kabisa. Nashindwa kumention majina, lakini kwa sababu ni swala tayari limeshaisha. Na sasa hivi ukimwangalia hata usoni nuru yake imebadilika, si kama yule depression. Lakini yeye, na sisi kama alivyotuweza kutuumiza kifeeling sisi, na yeye ndo alivyoumia. Lakini mwisho wa siku revenge is not a good thing, eh? Yaliisha, yameisha, kila mtu anaendelea na maisha yake.
Ulitumia taaluma yako ya wanasheria kumwadhibu kwa namna hiyo?
Si uwezo tu wa kufikiria. Ndio maana mimi unakumbuka kuna interview moja nishawahi kusema sipigani kwa kutumia nguvu, tunatumia akili tu. Yeah.
Kweli. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Ebitoke right now amezungumza na mashabiki zake kwamba anaomba msamaha kwa taarifa ambayo wengi waliamini ni kweli kwamba ni mjamzito, lakini amezungumza hapa kwamba si mjamzito.
Akili tu.
Ya, haikuwa hivyo, na kaka yake amesema kwamba kama mlivyomsikia aliamua tu kama kutoa adhabu kwa Mlela. Sawa, yamepita hayo, tugange yajayo anasema.
Kwa sababu yeye alishaongea vingi kuhusu mimi
Na nafurahi kwamba mmeleka sawa, kwa sababu unajua watu wengi yani mpaka jana tuseme walikuwa wanajiuliza hii imekuwaje, ulisema ni mjamzito na siku nazidi kwenda hatuoni vitu kama hivyo, mabadiliko nini.
Alikosa.
So ilikuwa ni katika njia panda, watu walikuwa hawaelewi nini ambacho kinaendelea, lakini tunafurahi sasa hivi mmeweka sawa hii.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Ebitoke, zamani ushakuvutiwa na urembo? Yani zamani wakati unakuwa maybe unasoma hivyo.
Yani urembo zamani haukuwahi kunivutia kabisa. Mimi nilikuwa navutiwa na sanaa.
Okay.
Lakini kila siku zinavyozidi kwenda akili yangu inazidi kugundua vitu vipya kwenye kichwa changu.
Yeah.
Japokuwa siwezi nikasema kwamba akili yangu inagundua vitu vipya mimi mwenyewe, lakini kuna wale watu ambao wanakuwepo wanakuwa na mawazo chanya kwamba mtu akifanya kitu fulani basi atafikia level fulani au atajiwekea CV fulani.
Okay.
Kwa urembo mimi of course napenda urembo, hamna mtu anayependa urembo, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna wale kabisa ambaye amejicommit kwenye urembo na mimi nimejicommit kwenye sanaa.
Yeah.
Lakini nikiangalia naweza kufanya vyote, kwa nafanya.
Okay. Okay, kwamba tunaona ulianza katika sanaa, wengi tulikujua kupitia uchekeshaji, lakini pia nikaja nikaona ukiacha uchekeshaji una uwezo wa kucheza serious movie.
Yeah.
Kwenye Sema nilikuona ulifanya kitu kikubwa sana mule ndani na watu wakaona kabisa kumbe Ebitoke ukiacha kuchekesha lakini pia anaweza akafanya movie ambazo ni serious.
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Lakini tunaona kuna kitu kipya kimeongezeka sasa. Tunaona kwa mara ya kwanza umeposti, umeona kuchukua fomu ya kugombea umisi kanda ya Ziwa, kwa kanda ya Ziwa kuwakilisha mkoa wako wa Kagera, lakini malengo kabisa ni Miss Tanzania.
Yeah. Miss Tanzania. Yeah.
Na nini hasa kilikusukuma umeona kwenda kuchukua fomu ya kugombea umisi kwa kanda ya Ziwa kwenye mkoa wako wa Kagera?
Kwa hilo naweza nikarahisisha nikaliweka simple. Mimi nilikuwa sina idea yote. Umeelewa?
Hukuwa na wazo kabisa
Yeah, lakini timu yangu ya Face na kakaangu pale
mwanasheria?
na meneja wetu DJ Starboy walikuja na hilo wazo akasema, Ebi, kwani usifanye hiki, kwani usifanye hiki? Mimi nikasema kwani nitaweza ya. Lakini mimi nikiangalia, kwa nini nishindwe? Kwa nini tusifanye? Kwa hiyo tukakaa tukashauriana.
Tukachukua hatua mpaka hapa tulipofikia.
Yeah.
Ni mawazo ya watu watatu tumeshirikiana mpaka mimi kuchukua maamuzi ya kujaza fomu ya Miss Tanzania na kushiriki mashindano.
Kwa mara ya kwanza haikuwa wazo lako. Tunaona kakako Kitenge ambaye amekuwa anakusaidia vitu vingi sana, lilimjia hilo wazo.
Yeah.
Kitenge, hebu tuambie bwana, nini hasa kilikufanya ukaona kwamba Ebitoke anazo sifa, pengine anaweza akachukua fomu akagombea na akafanya vizuri?
Yes. Yeah. Yes.
Uliona nini?
Kikubwa zaidi nilichokiona, siwezi kusema kwamba kuna loophole, kwamba kuna gepu au kukosekana kwa mtu wa aina hii. Wamekuwa wakipita huko nyuma, tuliona wakina Wema, wakina Jokate, wakina nani, lakini vigezo vinavyotakiwa kwa mtu kuweza kuwa Miss Tanzania au akaiwakilisha nchi kwenda katika Miss World, vigezo vyote Ebitoke anavyo. Na ukitaka kuangalia kwa sasa hivi, ukiangalia Ebitoke ana ushawishi mkubwa sana kwa kutumia kazi yake.
Yeah.
Huyu ni binti mdogo sana, kwa kutumia confidence yake alionayo, kwa kutumia skills pamoja na akili ya kwake, ana uwezo wa kushawishi mabinti wengi sana.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye amewahi kutegemea kwamba Ebitoke angeweza kushiriki Miss Tanzania.
Yeah, kabisa.
Lakini sasa kwa kupitia huyu anawapa moyo na mabinti wengine. Sasa hivi alikuwa anapitia DM yake hapo, mabinti wengi sana wanambia, "Ebitoke, hivi umefanyaje kushiriki? Na mimi nataka, mimi nilikuwa naogopa."
Kweli.
Lakini sasa ukiachana na minajili hiyo ya kushiriki, watu kupata confidence kuweza kushiriki kwa sababu Ebitoke ameshiriki, lakini na wamotivate pia hata na wasichana wengine kwamba jiamini, unaweza.
Yeah.
Okay, hiyo general. Lakini tukija specifically ni kwamba Ebitoke ana kila kitu, ana vigezo vyote. Kwanza muangalie, ni dada yangu.
I'm cute.
Yes, she's very cute.
Yaani niko mrembo sana.
Ni mrembo and she's natural
Yeah.
Yeah, na ngozi fulani ya asili.
kabisa.
Kabisa.
Umeona? Afu cha pili, ana uwezo wa kufikiria vitu ambavyo amevipitia Ebitoke.
Yeah.
Nikikwambia, nikikutajia majina ya hawa masta wengine wakubwa, ningekwambia huyu hajawahi kupitia, huyu alichowahi kupitia. Naomba uniamini 100%.
Okay.
Ana ushawishi kwenye jamii. Alafu cha tatu basi, yani tuseme tu imefikia hivi, ni wakati wake, acha ashiriki ashinde.
Okay. Unasema hakuna mtu ambaye pengine alitegemea Ebitoke atachukua fomu agombee umisi.
Ndio.
Ni kweli, kwa sababu nilikuwa naona una post unasema Miss Tanzania mtarajiwa, yeye pia akiposti.
Ndio.
Mimi binafsi nikawa nahisi bwana, au wanatania hawa watu, unajua eh?
Yes.
Na kulikuwa nadhani juzi kulikuwa na mkutano, Basila alikuwa na mkutano kuzindua Miss Tanzania msimu mpya.
Yes. Yep. Yeah.
Ilikuwa kubwa sana, tulienda pale kama SNS tukasikiliza, umeona. Na tunaona sasa watu walikuwa na maswali mengi, ni kweli au vipi? Lakini mwisho wa siku amechukua fomu kabisa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo anagombea kanda ya Ziwa.
Ndio. Anagombea kanda ya Ziwa, anawakilisha kwao Kagera.
Kagera.
Okay.
Yes.
Baada ya kuchukua fomu, unajua mara nyingi unapoamua kufanya kitu kuna maoni mengi ya watu, ndugu, jamaa, marafiki, nini. Watu wa karibu wanalizungumziaje ndugu na hivyo?
Ndugu zangu kama unavyowaona wamenilelezea, wamenisapoti. Kuna kaka zangu hapa, kuna dada zangu, mama yangu, wote wameelezea kabisa na wamenipa blessing zao kwa moyo mmoja kabisa.
Okay.
Kwa ni mimi tu kuwa tayari kwa ajili ya hayo mapambano.
Haujawahi, unajua mara nyingi ukipitia watu ambao wamekuwa mamisi, wana historia nyuma, labda alikuwa misi sijui chuo kikuu, alikuwa nini, yani kuna zile hatua nyuma nyuma walipita pita huko, kwa hiyo wanakuwa kidogo na uzoefu na vitu kama hivyo. Kwako haikupi uoga, ndo mara ya kwanza unakwenda kushiriki tena, unaanza kwa kanda ya Ziwa, Kagera huko, umeona, haikuogopeshi labda pengine na kofia, da sijawahi kupita pita katika vitu kama hivi?
Ya, unajua kwenye kila kitu ambacho unaanza kukifanya lazima uwe na wasiwasi kidogo, lakini huwezi kuruhusu wasiwasi kuzidi au uoga.
Yeah, kweli.
Kwa lazima uthubutu kwa vyovyote vile yani. Mimi kitu ambacho waga nakataa kuruhusu uoga unizidi. Mimi ni muoga sana, lakini sijawahi kuruhusu unizidi kwa sababu naogopa sana kutotimiza ndoto zangu kwa sababu ya uoga. Umeelewa? Najua kuna watu ambao wanajua Miss Tanzania kuliko mimi. Of course mimi sijapitia sijui sehemu yoyote, sijui mambo ya urembo, mimi sijui.
Yeah.
Lakini mimi ninachoamini ni kwamba kila kitu unajifunza.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Mimi sikujua tu kuigiza. Mimi nimejifunza kuigiza. Yeah, mimi nilikuwa siwezi, lakini nilikuwa napenda ila sijui nitafanyaje. Lakini nimejifunza mpaka sasa hivi mimi ni mwigizaji mzuri kama ulivyosema. Naweza nikabadilika. Kwa hata kama nikiingia kwenye Miss Tanzania nitajifunza kila kitu, nitajifunza Kiingereza, how to talk, how to be Miss Tanzania, how to kila kitu na nitakuwa.
Yeah, maana umesema kwenye ungenge hapo ukishinda lazima ukatuwakilishe kule.
Yeah.
Sijakuwa unashinda peke yako tu bafuni. Wewe baby njoo bwana tu unakimbia kimbia wenzako wale.
No. Ukijiamini kila kitu kinawezekana, hata kama hujui Kiingereza, lakini kama una confidence hamna kinachoharibika.
Yeah, kabisa ya. Okay. Kuna mpango ukajipige msasa katika
Yeah, lazima nijipige msasa, siwezi kwenda.
utoe yai lile, eh?
Yeah. Kila mtu lazima ajifunze kwanza, si unaelewa?
Maana unajua kama hujui Kiingereza ukiwa unaongea ongea unatoka paliwa ujue. Ukashangaa umeng'ata ulimi. Au uongo ndugu yangu?
Lazima.
Unaweza kung'ata ulimi ujue.
Yeah, kweli. Lakini anajua.
Yeah, of course kuna, yeah, kabisa.
Yeah. Yeah.
Baada ya sasa ya kuchukua fomu, watu ambao wapo katika tasnia hii ya urembo ni wangapi labda wamekufuata kukupongeza na pengine kuamua kukutia moyo, bwana inawezekana fanya hivi nini, ambao wapo katika tasnia ya urembo?
Kwa kweli no one. Niseme uongo, hamna mmoja. Mimi nahisi hadi wenyewe labda wananiogopa.
Mpaka wenyewe wanahofia.
Au hawaamini ambacho
Wanaambia au bado hawajaamini. Unajua watu wengi mimi walikuwa hawaamini mpaka nimefikia hii hatua wameanza kuamini, yani bado.
kila kwenye mic hapo.
Kwa sasa wakiniona kwamba mimi ndo naingia kwenye haya mashindano, labda wataamini na watakuja kunishauri. Kuna watu ambao wameni DM, umeelewa, watu wanaojua urembo wameni DM, wanaambia Ebi, do it you can, ukihitaji ushauri nini sisi tupo tutakusupport. Nimepata DM nyingi sana za kunitia nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inanitia moyo mimi kufanya, alafu watu watanisupport, napata DM za kunisupport, sisi tuko nyuma yako, tutakupigia kula, napata WhatsApp message, watu yani watu wananipa nguvu ya kufanya hicho kitu.
Yeah, kweli. Na ukimtazama bwana kama alivyosema Kitenge hapa ni mzuri.
Hey.
Ngozi japo mwanzoni ilipigwa mawese hii.
Nalipa.
Ah.
Ilipigwa mawese balaa yani.
Kila kitu kina hatua.
Pengine yale mawese yalikuwa yanakunogesha, unajua. Kitu unajua asili ile.
Ya, na sikiliza, na uwezi jua hayo maisha yataingia kwenye Miss World. Huko nimeshinda Miss Tanzania, naenda Marekani, mimi na wese langu.
Eh.
Kwa nini nionekane nafanana kila mtu? Mimi lazima niwe unique.
Lazima awe unique.
Kwa pale mmekaa warembo wa dunia nini?
Yeah, nikienda pale, wow, Miss Tanzania, wow my.
Uwanja mkubwa hivi
Bonge
Uwanja
mpaka huko.
la wanja kama njia panda mawese.
tena linatoka hapa mpaka hapa, afu nimevalia mgomba wangu. Yaani hapo ndo naakilisha sasa Kagera, nimevalia mgomba, majani nini.
Yeah. Eh.
Wenyewe tu wataelewa what this different things. Mpaka yes, yes, you deceive.
Yeah. Of course.
Hey, you naturally yo. Wazungu wanaelewaga
Yeah.
Kwa utapiga ule wanja wako mkubwa.
vitu. Naupiga, yani naupiga kuanzia hapa mpaka hapa.
Uwanja wa kwenda ule.
Nikivaa hapa, kaka, unanijua unanisikia kwenye kazi sinaga mchezo mimi.
Kweli. Sawa. Unajua mara nyingi umekuwa ukifanya vitu labda mashabiki zako utakuta 50% wanakuunga mkono, 50% wanakukataa, watu wanakuponda. Mara nyingi sana umekuwa watu wanakushambulia sana huko nyuma.
Kweli, yeah. Yeah, sure. Yeah.
Lakini unajisikiaje sasa kwa ile? Maana nilikuwa napitia maoni mengi ya watu wanakupongeza sana. Kwako unaichukuliaje? Imekuwa tofauti yani, nimeshangaa kuona.
Yeah, hii imekuwa tofauti kwa kweli. Mimi nimefurahi sana kuona mashabiki wananipongeza. Yeah, ni wengi wamenipongeza, lakini sio wengi ambao pia wamenipongeza. Mimi ni mti wenye matunda, kwa hiyo lazima nipige mawe. Mimi nimeiva, watu wananitamani, kwa hiyo lazima nipige jiwe ili ndondoke anile. Umeelewa? Kwa wale wanaonisupport nashukuru, hata wale wanaonisema kwamba mimi siwezi, I will prove to them kwamba mimi ninaweza. Umeelewa?
Utawaonyesha.
Ya, kwa sababu pia wanavyoniambia mimi siwezi ndio wananipa nguvu ya kupambana kuonyesha kwamba mimi ninaweza.
Okay.
Unajua mimi ni mrembo sana, wewe niangalie. Alafu mimi siwezi kukaa tu na urembo wangu nikaacha kutumia nafasi ambayo nimeipata hii. Wasichana wengi hawajitambui, umeelewa? Unakuta mtu ni mrembo ana vigezo vyote lakini hajitambui. Alafu wasichana wengi wanauoga. Yaani wengi sana. Yaani huwezi kuamini, mimi nimechunguza 100% ya wasichana wa Tanzania ni waoga.
Okay.
Au wanashindwa kuthubutu. Lakini mimi lazima niwe njia ya kumfanya mtu mwingine athubutu. Wale unakuta mtu ana miaka sijui 30 ananifuata, Ebi, nisaidie, wewe ni binti, mimi napenda unavyofanya, natamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo naona kwamba bado na nafasi kubwa ya kuendelea kwa nini kuwashawishi watu. Mimi nimeingia kwenye haya mashindano. Kuna watu ambao wamenifuata na wao wanataka kuingia.
Yeah.
Kwa chochote kile ninachokifanya kuna watu nyuma yangu pia. Unajua, yani mimi siku nikisema nimeshinda, mimi nitakachokifanya ni kusaidia wale ambao wana zile ndoto. Unajua mabinti wana ndoto lakini hawajui waanzeje, wanashindwa kujiamini. Lakini mimi naweza nikawa mfano kwao. Umeelewa, ninachokifanya sifanyi kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili yao.
Okay.
Wakiniona mimi wanasema, da, kama Ebi ameweza mimi ni nani?
Yes.
Kwani Ebi yeye ana vigezo gani? Kwa nini mimi nishindwe? Kwa ile inakuwa inampa mtu mwingine moyo wa kufanya kitu hata kama anaogopa.
Okay.
Ya, lazima tuwaondoe uoga. Sisi Sisi ambao tuko front, sisi mabinti ndio tunaweza tukaondoa wao uoga. Tunaweza tukaaminisha kwamba kitu fulani kinawezekana, ndoto fulani inawezekana. Mimi nakaaga muda mwingine nasema hivi, mtu aliyegundua kutengeneza nyumba kwani aliwazaje? Alifikiria nini? Unajua? Kwani mimi nikitengeneza hiki kwani siwezi?
Yeah.
Mbona ninaweza? Umeelewa? Kwa hiyo ukianza kulinganisha kitu na kitu, unaweza ukapata majibu ya kwamba wewe pia unaweza. Yaani hamna kinachoshindikana. Wewe just angalia hii picha, mtu katengeneza hii. Unaanza kujiuliza kafanyaje?
Yeah.
Yaani ukianza kuumiza kichwa unajua sasa unapata ule upeo wa akili na akili yako uoga unaondoka.
Hapa ndo unaelewa kwamba kwa nini Ebitoke ameamua kuchukua fomu ya kugombea umisi, kwa sababu miss lazima uwe na mawazo, uwe na uwezo wa kushauri mtu,
Yeah.
Akili kubwa.
uwe na uwezo wa kuongea. Nimpongeze kaka yake, maana nahisi pia kuwa hivi ni mchango wako mzee.
Na ndio maana mtu anapokuja anazingua hapo katikati lazima na sisi tumzingue. Kwa sababu mtoto kwanza unavyomwona huyu Ebitoke toka amekuja Dar es Salaam hajawahi kukaa na kampani ya wasichana wa mjini, wasichana wale tuseme, nikisema wasichana mjini nimetumia lugha nzuri.
Yeah. Yeah, naelewa.
Ehe, wale hajakaa na. Kwa hiyo ni bado still bado you say, tuseme bado yuko pure, bado yuko clean.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo lazima akichukue alichonacho akifikishe kama kilivyo kwenye jamii. Na kuna kitu alikuwa ananiambia, kaka, me I know I'm beautiful. Sasa nataka niutumie uzuri wangu for the purpose. Wasichana wengine wanakuwa ni wazuri, wanaotumia uzuri vibaya, ndio wanaita sijui kudanga, sijui kufanya nini, unaona? Lakini yeye anafanya hivyo. Ni kama mfano huu alishokutumia marehemu Tupac. Tupac alisema kama hip hop ingetumika kusambaza ujumbe mzuri kwa 100%, basi vijana wengi sasa tusingekuwa na vijana waliopotea, kwa sababu vijana wengi waliamini hip hop.
Yeah.
You see, hasa na kwenye urembo, wanawake wakiutumia uzuri wao kufanya vitu vizuri, hatutokuwa na vitu vya ajabu. Sababu mtu atajiona mzuri, atakuwa model, atakuwa miss, mwisho wa siku ata express mawazo yake, mwisho wa siku atatumia ule uzuri kumuingizia pesa, uzuri kuinspire wengine.
Yeah.
Ndio the same thing dadangu anafanya. I'm very proud of that.
Kweli kabisa, ni mimi ni kupongeza sana Kitenge. Kwa kweli tunaona mchango wako kwake.
Nashukuru. Nashukuru.
Ebitoke. Tumeshuhudia mamisi wa miaka ya nyuma, mtu anaanza katika urembo, labda anakuwa Miss Tanzania namba 1, namba 2, namba 3, anashinda, alafu anahama katika ile sanaa ya urembo, anaingia katika labda uigizaji, muziki, anaacha kabisa sanaa yake ya urembo. Wewe tumekujua kama mchekeshaji, lakini pia ukifanya maigizo kama hivyo, unaamua kuingia katika urembo. Mungu akasaidia ukaweza kufika nafasi za juu katika Miss Tanzania. Vipi kuhusu sanaa yako ya uigizaji? Ndio tayari utakuwa umeiacha au itakuwa pamoja sasa hapo umeshika sanaa ya uigizaji huku na urembo?
Siwezi kuiacha sanaa ya uigizaji kwa sababu yenyewe ndo imenifanya kila mtu kanijua.
Yes.
Na hicho ndo kitu ninapenda kutoka kwenye moyo wangu. Kwa vyote mimi ninaweza. Yaani mimi kama naona naweza kufanya hiki, kwa nini sifanye? Mimi nina future, mimi nina plani. Unajua mtu anapokuwa anafanya kitu, labda waga wengine wanafanya kwa kujaribu. Sasa ile kujaribu anabahatika anakuwa. Kwa ile akibahatika akiwa anashindwa kujua sasa nitafanya nini. Yaani hana future ya mbele. Lakini kama unatembea kwa future huwezi kupotea au huwezi ukafika sehemu ukastop.
Yeah.
Ebitoke kafanya comedy. Imefika sehemu labda umeona hajafanya comedy. Comedy niliyoifanya imezoeleka. Kwa kama imezoeleka nitafanya nini kitu kingine? Lakini comedy yangu bado iko pale pale. Mimi ukiniambia nirudi kwa Ebitoke nitarudi hapa na nitakuchekesha, utacheka mpaka utamaliza. Lakini sasa nakuwa serious. Nakuwa serious ucheki, yani unakaa na mimi tunaangaliana. Umeelewa? Kwa sasa lazima nibadilike. Nisiwazoeleshe watu kitu. Mimi watu wamenizoea kunichukulia kawaida. Ebitoke, Ebitoke. Kwa muda mwingine lazima niwaonyeshe kwamba watu mimi niko serious. Umeelewa? Mimi ninajielewa. Mimi nina akili ya kufanya kitu fulani. Alafu wanatakiwa watambue kama mimi bado ni mdogo.
Yeah.
Lakini mimi nina mawazo mapana, mimi nina future kubwa, na hiyo future sio ya kwangu. Yaani siku zote mimi nasema kwamba waga sifanyi kitu kwa ajili yangu. Yaani mimi ningekuwa nasema nafanya kitu kwa ajili yangu, basi kila siku mimi tu ningekuwa Yaani hapa ushaniona nina makucha.
Na amebeba ndoto za watu wengi sana.
Yaani mimi ni huku nyuma, mimi ni Ebitoke lakini nina ndoto za watu. Kwa ule mzigo na yani upo na mimi. Kwa nikisema niache, najifikiria, oh Mungu, nitafelisha wangapi?
Tumedisappoint watu wengi sana.
Yeah.
Nitafelisha wangapi? Kwa sasa lazima nipite kila njia ili niweze kunini kutimiza malengo ya watu. Kuna watu wengi sana wanatamani mimi niwasaidie. Nitawasaidia vipi? Lazima nitengeneze njia daraja kwa daraja ili nipate sasa kile ambacho nahisi naweza nikawasaidia. Unajua watu wapo lakini hamna mtu wa kuwasaidia. Lakini kama mimi I have feelings kwamba mimi ninaweza nikawasaidia watu, wanipe nafasi ya kufanya kitu ili niwasaidie. Kwa nini nisifanye? Kaka, mimi ninafanya kila kitu, nafanya kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yangu.
Okay.
Nitachekesha leo, nitakuwa mwigizaji, nitakuwa video vixen, nitakuwa modo, nitafanya nini? Yaani hizo zote ni njia mimi napita kwa ajili nifanikiwe, nisaidie watu nyuma yangu.
Safi, lazima ufanye kitu kwa ajili ya watu.
Ya watu.
Na kuona kama utafanikiwa kufika mbali kwenye michuano hii na kuona ukishinda yale mataji madogo madogo yale. Unajua wakiwa wanafanya Miss Tanzania kuna ile kwamba mtu anashinda kuona kipaji fulani hivi labda kucheza, unajua zile. Sasa wewe ni mchekeshaji. So navuta picha kwenye kambi hiyo itakuwaje humo ndani. Unaweza kuchukua hizi tuzo ndogo ndogo hizi kwamba huyu ndio mwenye kipaji maalum, kipaji bora. Naona kabisa hiyo kwako inaweza ikaja hiyo.
Alafu mimi waga napenda sana mashindano. Yaani mimi napenda kushindanishwa. Kwa sababu hapo ndo waga naitafuta akili yangu, yani mimi mwenyewe nasema hapa nifanye nini?
Napenda ile ushindani yani.
Yaani napenda kwa sababu unajua mimi nimekuwa Ebitoke, nimeshindanishwa na watu karibia 50 mpaka nikajikuta mimi nimekuwa Ebitoke.
Yeah.
Huyu anajua.
We imagine Tanzania nzima kwanza kuna watu wangapi?
Yeah.
Na huyu kipindi anaintroducewa kwenye sanaa alipanga msululu wa kutoka hapa mpaka kule saa 7 mchana, lakini aliwashinda wote ndo akawa yeye.
Ana kitu.
Yes.
Umeelewa? Kwa ukiwa una nguvu ndani yako ya kipekee, yani hata kama kuna watu 500 afu uko mwisho, lazima utafika hapo.
Yeah. Utatoboa tu.
Kwanza mimi nikwambie, mimi waga ni mwoga. Afu kipindi naanza sanaa nilikuwa siwezi kuigiza, yani eti watu wakama niangalie niigize. Nilikuwa siwezi kujielezea mimi, yani nilikuwa sina, kila kitu nimejifunza kwa sababu ninayo nguvu ya ndoto kubwa sana moyoni kwangu.
Yeah. Mungu atakusaidia. Umeanza mazoezi ya kuvaa vile viatu virefu, kutembea tembea zile staili zenu zile.
Ya ndo natarajia kuanza kama siku mbili zijazo mbele, nianze kujifunza kila kitu Kiingereza.
Kuvaa zile kokoko zile hazikusumbui zile.
Hizo hizo mita 7 zile na mbona navaaga, sina vaaga mimi.
Maana usije
Anavaga sana hiyo.
Navaaga ila pale na kujifunza kutembea vizuri.
ukaanguka kwenye jukwaa.
Nikianguka basi nitaomba sorry sorry.
Watu huyo
Hapo nitateleza.
utamwangusha mwanasheria.
Hapana.
Hamna.
Ndio hicho alichojaliwa nacho. Lakini huyu sasa akivaga zile high heels, mazoezi yake waga anaenda kuchukulia paka kwenye michanga, mpaka kwenye lami. Kwa hiyo ana uzoefu nazo vizuri.
Okay.
Kote yani kwenye shida na raha, kwenye jua na mvua zile anaweza akatembea nazo.
Mara ya mwisho niliongea na wewe na uliniambia kwamba Ebitoke yuko kwenye mahusiano na Simco.
Naam.
Ndugu yetu vipi? Nakuuliza tena bwana Kitenge.
Labda ni
Wako sawa na nani? Na mpenzi wake Simco?
Ebitoke sasa hivi anashiriki Miss Tanzania. Anashiriki Miss Tanzania. Kwa hiyo anachohitaji ni support tu kutoka kwa watu, waendelee kumsupport ili aweze kushinda. Unajua atafika mbali.
Na nimekuuliza kitu kimoja.
Kwa sababu unajua kwanza unamuona yuko natural.
Mahusiano ya
Alafu mimi ni mrembo, unajua.
Ni mrembo sana na anajiamini na amezidi wengi wale ambao mamisi walikuwa wametangulia.
Alafu najiamini kabisa yani. Sasa sasa hivi mi
mpenzi wake anampaje support? Kuna support gani ambayo Simco anampa Ebitoke kwenye
Watu wanamsupport sana.
watu wananisupport, mashabiki wanaonipenda.
Mashabiki wanamwambia bwana wewe shiriki, tuko nyuma yako.
Hivi? Eti Ebitoke, hapa nikuulize. Mpenzi wako Simco baada ya kuchukua fomu amesemaje?
Mimi ninachokiamini kwamba kwenye mashindano ya Miss Kagera lazima nitashinda.
Utafika mbali kwa sababu uliona utofauti mkubwa
Kweli kabisa.
Hii inaashiria pengine hawako sawa, kwa sababu unaona nikiwa nawauliza, maana Kitenge ndo aliniambia kabisa kwamba mtu ambaye ni sahihi kwa Ebitoke ni Simco, ambaye ndio boyfriend wa Ebitoke, msanii yule ni mtu sahihi kabisa kwake.
mno.
Lakini leo naona nikipiga swali unalipiga piga danadana hapo. Mwanasheria vipi bwana?
No comment.
Mambo yako sawa pengine
Ni kwa sababu hii idea ya Miss Tanzania imepamba moto, lazima tuiongelee.
Imepamba moto ya na unajua na ni kweli kabisa.
Yaani hatutaki kuinyima nafasi, si ndio? Kwa kitu kilichopo mezani hicho hicho kiliki, sio kitu kingine.
Yeah. Hicho kwa sababu yani ni kama senene au panzi au kipepeo, ili aruke lazima mabawa yake yaachiwe.
Yeah.
Ukiagusa hivyo au ukiyazuia hawezi kufika mbali. Kwa hiyo Ebitoke anatakiwa apewe nafasi aoneshe alichonacho.
Yeah, kweli. Umeelewa?
hapo kuta hapa pengine Simco ndo ameshika mabawa yale, kuwa ndio mshikaji wa mabawa.
Kwa hiyo usikute bwana usikute Simco ndio ambaye ameshika yale mabawa.
Sasa hivi.
Of course mimi bana nimewaelewa. Japo umegoma kuliongelea, umesema no comment bwana Kitenge. So sisi tunajiongeza wenyewe. Tunajiongeza. Sawa bwana. Hongera sana kwa kuchukua fomu. Na Mungu akujalie bwana ushinde.
Asante.
Ni uamuzi mzuri uliochukua, maamuzi magumu kabisa.
Asante.
Hakuna ambaye alitegemea kwamba Ebitoke atachukua fomu ya kugombea Miss Tanzania. Anaanza kuwakilisha kule kwao Kagera, kanda ya Ziwa kule.
Kweli.
Da, safi sana bwana.
Asante sana.
Labda cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako katika hili, naona support wanakupa right now kupitia SNS, unawaambia nini maana
Ya, yani mimi sina mengi ya kuambia mashabiki, ila nashukuru sana kwa support ambao wamenionyesha kwangu. Kwangu ni kitu kikubwa sana, ni kama amenipa dunia, ni kama amenitimizia ndoto zangu, umeelewa? Kwa sababu mashabiki wao siku zote ndo wananifanya mimi naishi vizuri, nalala vizuri, nafanya kila kitu changu ni kwa ajili ya nguvu zao. Kwa hiyo mimi ninachoahidi tu kwamba nitafanya juhudi zote kuhakikisha sitawaangusha, na pia waendelee kunisapoti. Umeelewa? Hata wale wanaonitukana mimi nafurahi sana kwa sababu matusi yao yananipa mimi nguvu ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, wategemee mengi, sio Miss Tanzania tu. Wategemee vingi sana, vingi. Umeelewa? Yaani siwezi kuvielezea, lakini vimo hapa kwenye moyo wangu.
Yeah.
Na pia watambue ninawapenda sana kuliko maisha yangu.
Okay.
Nawapenda sana.
Neno kubwa sana hilo kwamba anawapenda sana kuliko hata maisha yake.
Yeah.
Safi sana. Kitenge, labda kwa mashabiki unaongea nao nini?
Yeah, mi nachoomba mashabiki ni kwamba naombeni muendelee kumsupport kwa sababu nyuma ya Ebitoke kuna ndoto za watu wengi sana. Anaonekana ni binti ambayo ukimwangalia kwa haraka haraka, kwanza ukisema tu Ebitoke wengine wanacheka, washachukulia tofauti. Sasa tunataka tuishangaze hii dunia, tuushangaze huu ulimwengu kwamba hakuna kiumbe ambaye ametelekezwa na Mungu. Vox Populi Vox Dei, manake sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Wasapotini walioko nyuma ambao nyinyi hamwafahamu lakini mtawafahamu kwa kupitia kumsapoti Ebitoke. Ni hayo tu yani. Sina mengi.
Safi sana. Karibuni sana bwana. Asanteni kwa kuja Kitenge na Ebitoke, na kiukweli tunaona mnapambana.
Asante sana. Asante.
Na Kitenge amesema bwana Ebitoke ni mrembo kama unavyomuona, Rangi nzuri kabisa, udongo wa mfinyanzi, maji ya kunde kabisa haya.
Kabisa yani. Mungu alimuumba katika tulia kabisa.
Toto mzuri yani. Uso fulani hivyo kama anakuja hivi hapo anaka
Yeah. Yaani kama Mnyarwanda afa anakataa. Yaani kama nini anakataa, yani natural mwenyewe.
Aeleweki eleweki yani kwa vipi yani.
Dada yangu mzuri bana.
So tumsupportini bwana Ebitoke aweze basi kushinda. Mimi naombea ushinde kwanza Kagera huko uwe namba 1, alafu Miss Tanzania pia uwe namba 1, tuweke mapinduzi.
Yeah.
Na amini kwamba hii ya mwaka huu itakuwa na hamasa kubwa sana, yani itakuwa na mvuto kwa sababu Ebitoke kama unavyoona yuko na watu wengi wanamfuatilia, kwa naamini hii itakuwa ni kubwa kuliko zote.
Yeah.
Naomba ushinde Miss TZ, lakini pia uende huko urembo wa dunia ukapiga mawese na
Dunia huko.
Inshallah, inshallah.
wanja ule, wanja wa kwenda, wanja kama kona ya Mwenge pale.
Hiyo hiyo.
Niite Escobar kina sisi kwa wakati mwingine.